Gani?
Esther ni mtukutu, ana kiburi, ana dharau, ni muhuni, yaani ana tabia nyingi nyingi sana.
Ah, okay. Labda sasa Esther labda mpaka anatoweka hapa shuleni ilikuwaje?
Aliniomba ruhusa kwamba yeye anaumwa. Baada ya kuniambia anaumwa, nikamwambia aende kwa mwalimu wake wa darasa akamwombe ruhusa ili apate kibali cha kurudi nyumbani.
Na
Ni mjeuri na vitu vingine. Nahisi kwamba ni tamaa ya pesa ndio ilompelekea kwamba kufika kwa muuza mkaa ili kupata 200 300 ili kuweza kufanya mambo yake ambayo yanamhusu yeye binafsi.
lakini kwa mujibu wa Esther, Esther anadai kwamba hapa shuleni kuna manyanyaso fulani ambayo alikuwa anayapitia. Labda wewe. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikisha kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Mbele yako ni matron wa shule ambayo anasoma Esther, yani Panda Hill. Matron, habari ya uzima?
Salama za kwako?
Salama kabisa, pole na majukumu.
Mungu ni mwema, tunamshukuru.
Asante. Ni kwamba tulifanya mahojiano na headmaster wa hapa, lakini tulikutafuta mchana. Kiukweli jitihada zetu ziligonga mwamba, nafikiri ni kwa sababu ya majukumu ambayo ulikuwa nayo, lakini tumekupata. Sisi tumekuja hapa kama media kuweza kufanya mahojiano na wewe juu ya hapa shuleni Panda Hill, baada ya kusikia kwamba Panda Hill ni shule ambayo ina manyanyaso mengi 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 sana, hasa mnawanyanyasa wanafunzi. Wewe kama matron, najua utakuwa unajua siri kwa sababu wewe ndo unakaa na wanafunzi wengi hapa shuleni na wengi wanakupa siri, si ndio?
Ndio.
Okay. Sasa ni kwamba wewe kama matron, labda unaweza ukatuambia una wajibu gani hapa shuleni?
Ndio naweza nikasema
Okay. Wewe kama matron una wajibu gani hapa shuleni?
kuhakikisha watoto wako idadi ambayo iko, yani kuhakikisha idadi kamili ya wanafunzi kwamba wapo wote ni sahihi, kuhakikisha pia wanafunzi wote wamepata kula, mahitaji mbalimbali. Kwa watoto wa kike kuna mahitaji binafsi, wanakuwa na shida mbalimbali, lazima wanifikie mimi ili waweze kupata vitu hivyo.
Yeah. Sasa bwana, kuna sitofahamu ya mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Esther ambaye yuko hapa shuleni kwako. Esther ni kwamba alitoroka hapa shuleni na nyumbani hakwenda na wala haikujulikana aliko, ndipo pale walipoanza kumtafuta. Labda wewe Esther unamfahamu?
Ndio nafahamu.
Esther, labda unaweza ukaniambia ni mwanafunzi wa aina gani hapa shuleni?
Ndio naweza nikasema.
Labda ni mwanafunzi ana tabia zipi? Kwa nini labda wewe kama matron ambaye una dhamana kubwa ya hapa ya wanafunzi hapa, labda uliweza kumwambia labda anataka niende naye hospitali ili kusudi labda waende wakamtibu?
Mimi jukumu langu ni kuangalia watoto. Endapo anatokea na shida, ni lazima aende kwa mwalimu wake wa darasa ili apate kwenda kutibiwa. Ila endapo kama anakuwa amezidiwa, ni lazima mimi nipate kumsindikiza ili nikapate kujua matibabu yake maalum.
Wewe kama matron ulijua Esther hayupo hapa mida gani? Labda ilikuwa ni usiku, mchana au asubuhi?
Asubuhi.
Ndio ulijua kwamba Esther hayupo. Na baada ya kufanya utafiti, labda ulijua Esther yuko wapi? Kwa sababu wewe umetuambia kwamba ni kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi, labda ulijua ameenda wapi?
Mimi nilijua kwa sababu kaomba ruhusa, nilijua kaenda nyumbani.
Ulijua akaenda nyumbani. Labda kuna ripoti yoyote kutoka kwa mwalimu ambaye alikuambia kwamba Esther ameruhusiwa kwenda nyumbani?
Ni mwalimu wake wa darasa.
Mwalimu wake wa darasa ndo aliweza kumruhusu, si ndio?
Ndio.
Okay. Sasa pamoja na hayo, wewe ulisikia kwamba Esther hayupo nyumbani pia, si ndio?
Ndio nilisikia.
Ni ulichukua takriban siku ngapi kugundua kwamba Esther pia nyumbani hayupo?
Kama ni siku 3.
Siku tatu ndo uligundua kwamba Esther kwao hayupo na pia wala shuleni hayupo.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo, wewe kama matron, je, ulifanya uchunguzi wote kwamba kuhakikisha kwamba mwanafunzi wako kaenda wapi? Labda ulimfuata mwalimu yoyote, labda headmaster au mwalimu wa darasa kuweza kumuulizia mwanafunzi ambaye wewe unamlinda?
Sikufanya utafiti ila tu kwa tetesi za chini chini kwamba nilisikia kwamba ameenda kwa muuza mkaa. Sijajua kwamba alikuwa na shida gani.
Aha, okay. Labda baada ya hapo sasa, labda ulifanya jitihada gani sasa kuweza kumpata Esther?
Niliulizia huku na kule, lakini baadaye nikaja kupata uthibitisho kwamba yupo kwa muuza mkaa. Na hicho kitu kumpelekea kwa muuza mkaa kwamba kwa sababu tabia za Esther ni muhuni.
Unaweza ukawa unafahamu manyanyaso kama haya?
Hakuna manyanyaso yoyote hapa shuleni.
Na unafikiri sasa kwa sababu shule imechafuliwa kwamba shule inachapa viboko sana, alafu pia mabinti wa kike wanapata manyanyaso, labda we unamzungumziaje Esther kwamba inaweza ikawa ni nini, labda kwa nini ameamua kusema hivyo?
Ni kwa lengo kuichafua tu shule, kuchafua jina la shule, lakini hayo manyanyaso hakuna, hakuna chochote kibaya.
Lakini na je, wewe kama matron, je, hakuna ukweli wote ambao unaufahamu kwamba kuna manyanyaso fulani ambao wanapitia hapa shuleni?
Hakuna manyanyaso yoyote ila tu kuichafua shule.
Mbona tulivyofanya mahojiano na headmaster wako mchana alituambia kwamba kuna mwalimu alikuwa ana mahusiano na Esther. Wewe unalizungumziaje hilo?
Mimi sifahamu kwa kweli.
Ufahamu chochote?
Sifahamu chochote.
Na hakuna mwanafunzi yoyote labda, kwa sababu mimi nafahamu matron kama matron unakuwa uko jirani sana na wanafunzi na wanafunzi wanakuwa wanakutania kwa sababu wewe ndio muda mwingi unashinda nao. Labda hakuna mwanafunzi yoyote ambaye amewahi kukudadisi kwamba mwalimu bwana, kuna mwalimu fulani labda ananitaka labda ya kimapenzi, labda anataka kuwa na mimi, labda hakuna mwanafunzi yoyote. Wewe tuambie tu ukweli.
Kwa hilo hapana, sifahamu. Hajawahi kuja kuniambia mwanafunzi yoyote. Yaani kadri, yani kwa vyovyote tunapiga stori, lakini kitu hicho sijawahi kukipata kwa kweli.
Kwa hiyo matron, unataka utuambie kwamba Esther ni mwongo,
Esther ni muongo tu.
kwamba atakuwa amejifanya jitihada hizo ili kujitoa kwenye kifungo, kwamba ni kwamba hakuwepo huko.
Ndiyo.
Okay. Labda sasa wewe kama matron sasa labda ni ushauri gani ambao unaweza ukawapa wanafunzi pamoja na watazamaji?
Kwa ushauri ambao nataka kuwapa wanafunzi, waache mambo ambayo hayawahusu, wafanye mambo ambayo yanawahusu shuleni, wasome kwa bidii ili waweze kupata kile ambacho kimewapeleka shuleni, waje kuwasaidia wazazi wao, kwa sababu wanafunzi wanatokea katika familia tofauti tofauti. Wewe kama mwanafunzi lazima ujitambue kwamba unavotoka nyumbani umeacha mazingira gani au umekuwa katika mazingira gani. Ukitambua hilo, hakika huwezi kufanya mambo mabaya. Utatambua umaana wa elimu, utasoma kwa bidii ili upate maisha, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, pia kusaidia wazazi wako.
Okay. Na labda Esther sasa wewe kama matron akisharudi hapa shuleni, labda utaonyesha ushirikiano gani naye utafanya naye, kwa sababu ameshapatikana na tunatumaini kwamba hivi punde atarudi shuleni, labda utampa ushirikiano?
Kwa mimi kama nitamuita, kwa sababu mimi ni mmoja wa mzazi, ni mzazi wa shuleni, nitamuita, nitakaa naye chini kwa utaratibu, kwa sababu swala kuongea naye kiukali sio kumjenga, ila nitakaa naye chini kumwelekeza kwamba mwanangu, maisha yanaenda hivi na hivi, ukifanya jambo hili utapata majibu haya. Ili uweze kufanikiwa katika maisha lazima uwe makini na kile unachokifanya na ufanye kwa kujiamini.
Okay. Matron, nikuulize maswali mawili ya mwisho. Hapa shuleni mnachapa viboko vingapi kwa mwanafunzi?
Vitatu mwisho.
Vitatu mwisho. Okay. Na labda na pia labda ni kosa gani kubwa ambalo mwanafunzi akilifanya ndo anachapa viboko vitatu?
Inategemeana na kafanya kosa gani, japo kwa asilimia kubwa ni viboko tu vitatu.
Okay. Esther ashawahi kufanya labda kupewa labda na mwalimu suspension?
Ndiyo, alishakupewa.
Ashawahi kupewa suspension?
Ndiyo.
Okay. Labda suspension hiyo ilitokana na makosa gani?
Kwa sababu hayo mambo yake ya uongo, kusema uongo. Esther ni muongo, ni muuni, ni mtu ambaye asiyeeleweka hapa shuleni. Yaani kila mwalimu anamzungumzia. Kutokana na tabia hizo basi mwalimu aliamua kumpa suspension ili kwa lengo la kujifunza, lakini tunaona bado hakuweza kujifunza.
Na wanafunzi wa Esther kwa sasa wamepaniki, unawaambia nini?
Nawaambia kwamba waachane na makundi, wajifunze kwanza, wajifunze kupitia Esther kwa mambo anayofanya. Basi wao kama wanafunzi wenzake wafanye kile kilichowaleta shuleni ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Waachane na Esther.
Okay, basi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, nafikiri huyo ni matron wa shule ya Panda Hill hapa ameweza kutoa mambo yake juu ya Esther. Kwa hiyo tunaona kwamba Esther kumbe anaweza akawa ni muongo, ni sababu tu au ni sababu ambazo amezitunga ili kusudi kuweza kujikwamua kutoka kwenye ule uongo ambao kwenye yale mambo ambayo amesema, kwa sababu kihali ya binadamu asingeweza kwenda kwa muuza mkaa, badala yake angeenda nyumbani angewaambia wazazi, nafikiri ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja Esther ni muongo jamani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, na kutakia utazamaji mwema. Chao.